Bondia mstaafu wa timu ya taifa na aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya shirikisho la ngumi za wazi za ridhaa OBFT Anthony Mwang'onda amepoteza uwezo wa kuona na kuomba wadau wa michezo kumpa msaada ili aweze kujikimu kimaisha. Jimmy Tara na taarifa zaidi.
Bondia huyo mstaafu katika kipindi cha miaka miwili sasa amekuwa akisumbuliwa na matatizo ya macho pamoja na kupoteza kumbukumbu hadi leo ambapo bondia mwenzake mstaafu Andrew George alipoamua kuchukua jukumu la kwenda kumpeleka hospitali kumfanyia vipimo vya macho na majibu kuonyesha kuwa tayari amepoteza uwezo wa kuona.
Ameshuka kwenye specialist wa macho, akaingizwa kwenye mashine, akaangaliwa. Nikapata taarifa ambayo ni ya kusikitisha kidogo kwamba Anthony Mwang'onda hawezi kuona tena, kutoka kwamba jicho la kwanza lilikuwa limeshakufa muda mrefu na jicho la pili limekufa kabisa. Tatizo ni kwamba tulichelewa matibabu yake. Kwa hiyo kwa masikitiko makubwa ni kwamba bondia wa taifa ambaye alikuwa naye wa mstaafu Anthony Mwang'onda kwa sasa hivi uwezo wake wa kuona umepotea.
Msaada wote mtakaonipa mimi sawa tu, lakini macho yananipa tabu sana. Mara kwanza nilikuwa na tatizo moja ya jicho moja ilikuwa inanipa shida, iliziba. Sasa imekuja ingine nayo imeziba. Hata sijajua ni tatizo ni nini.
Bado inakuwa kwangu ni ngumu kwa sababu tayari siwezi kutoka kwenye shughuli kumwacha Mwang'onda peke yake. Kwanza kumbukumbu hana. Bora angekuwa haoni, lakini kumbukumbu anazo, nasema hata nikimwacha nitamwambia ingia hivi, fanya hivi. Basi imekuwa ni shida tena tu, ni tatizo.
Once out of the ring, first round, line one, Kanda.
Kwa yeyote atakayeguswa atume mchango wake kupitia namba 0754 33 38 29. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.